Majina ni Joseph Chirchir. Kazi yangu ni kazi ya jua kali, ninafanya hii kazi ya kushona viatu. Niliweza kuanza hii kazi mwaka wa 2005 nikianzia huko mashinani. Nikaendelea na hii kazi mpaka mwaka wa 2007. Upande wa kununua vitu sasa ya matumizi, niliweza kuomba tu usaidizi kwa jirani tu. Nikaambia nimeona kazi ni mzuri lakini sina mapato. Nikipata 1,000 hivi naweza nunua rangi, ninunue hizi vitu zote mpaka brush. Sasa akanipatia, nikakuja nikaenda pale nikanunua vyombo hizi vitu. Nikakuja sasa town, nikaweza kupiga tu rangi viatu. Alafu kidogo nikaanza kusaidiana na mafundi wenzangu. Mbeleni nilikuwa nafanyia pale, wakaniita. Wakaniambia kuna nafasi tunaweza kusaidia ufanyie hapa. Enyewe ilikuwa vigumu kwa sababu hapa ilikuwa town. Nikaanza kuendeleza hii kazi mpaka sasa mahali niko nimefurahia hii kazi yangu. Hii kazi yangu ni kama yani hand to mouth. Sasa hakuna mahali inapanuka kwa sababu chenye ninapata hiyo inaenda iko na mianya. Nikipata kidogo inaenda nyumbani, yenye itanibakia ni mfuko tu ya kukuja naye kuanzia naye kazi. Hii kazi yetu hauta save maana unapata kidogo, kuna transport hapa na unajua kila kitu inakutegemea tena. Nilikuwa naishi karibu na town, na travel, nafunga jioni, alafu naanza kwenda mguu. Asubuhi nimefika kama nimechoka, kuanza kazi naanza kama nimechelewa. Wakati wa mvua ndio kazi inakuwa chini, hata ukiwa na hii umbrella yangu ikinyesha sifanyi kazi. Kutafuta wateja ilikuwa ngumu. Unaweza pata mtu anakuambia unisaidie hivi, unamsaidia kidogo anakuambia wacha niende. Sasa ungempata mtu na vile mimi niko, ninamwachilia tu aende. Naweza tuma mtu na pesa aniletee kitu, arudi na mteja anangojea kitu hapa. Sasa inanibidi tena chenye nilikuwa nimebaki naye kidogo, ninamsort tena mteja, alafu niendelee na hii shughuli yangu. Mwaka wa 2008 nikaenda ofisi ya county pale, ilikuwa municipal, nikaomba mayor, nikaambia nimepata nafasi, sijui kama mtanisaidia kama municipality, akaniambia tutakuja. Sasa tangu siku hiyo niko hapa, lakini hawajai kuja kuangalia kama niliweza kusaidika. Upande wa license, serikali ya county iliweza kutusaidia watu walemavu, hatulipangi leseni. Sasa ukiwa na hiyo kadi hawatakulipisha chochote. Wateja wamenijua hapa na watu wote wananisaidia. Kama kuniwekea mzigo, zamani singepata nafasi ya kuweka, nilikuwa naombanga hoteli waniwekee. Lakini sasa nikiwa hapa ninafurahi kwa sababu watu wangu au wateja wote wananisaidia, tunakaa kama ndugu. Nikitaka kitu hata kama sina pesa wananisaidia. Nimeweza kwenda mpaka Nairobi, nikaenda nikaangalia mahali huwa tunanunuanga hizi masoli ya kuweka viatu. Sasa unajua unaweza ona kitu lakini hauna uwezo wote. Sasa nilikuwa naomba kama ningesaidika kifedha, niende nilete hizo materials, alafu tena mahali pa kufanyia kazi. Singesumbuka, ikifika lunch, si ninafunga kazi yangu, ninajienda, ninarudi. Sasa hapa nikitaka kwenda lunch, kila kitu naacha hapa na ninaenda. Vile niliona machungu yenye tumepitia kama walemavu, mimi nikasema wacha ni join hii maneno ya Chambers. 2017 wakani nominate. Sasa mimi ndio nawakilisha wa people living with disabilities hapa Uasin Gishu County. Ukiwa mwanachama, kama uko na kazi yako, maneno na leseni, kuna mahali unaona kama umefinywa, unakuja kama kwa chamber training, alafu kila mtu ajue department yake, yeye ana deal na nini. Wakiwa members, ndio itakuwa vizuri kuweza kukutana pamoja. Unajua chambers, au mtu mwenye ako nje hasaidiki bila kuwa mwanachama. Sasa huwa naambia tujaribu tuwe kila mtu mwanachama. Alafu in any case tukienda mkutano tunaenda kama wanachama. Kama kuna vitu tunasaidiwa pale, tunasaidiwa kama wanachama. Tusijidharau. Ninaambianga walemavu wenzangu, msiende street muende muombe ombe. Ninaona, naweza ona mtu kuna hizi Wheelchair, unaweza pewa wheelchair, unaenda unafanya kazi, unajiendeleza.